Are constructions approvals really necessary? Sasa kwa Land Surveying Civic Education class, kama unataka kuingia taabu na the National Regulatory Authorities wa constructions, anza tu kujenga kimalamala bila any approvals. Sasa the financial repercussion itakuwa hivi: at the end of the time ujue utakuwa umetumia pesa zaidi kwa extortion na pia kwa kitu inaitwa black tax. Hebu niueleze kwa ground venye iko. Sasa kwa black tax itakuwa hivi, ile siku juu sasa nini hauna any approval za NEMA, hiyo ni National Environmental Management Authority, ama hujachukua hizo approval za National Construction Authority. Sasa kwa ground kila time mafundi wako wakijenga watakuwa wanaingia 8. Wakiingia 8, by 8:30 wanakupigia wanakuambia kanjo wako area. Wakikwambia kanjo wako area, inamaanisha hiyo siku watafanya kazi, hatafanya kazi 3 to 4 hours wakitegea kanjo wameenda ama hao the regulatory construction officers wako area. Sasa wakiwa hivyo, ujue wale fundi wako unawalipanga per day, haulipi per diem. So ile siku waliingia mboka na lazima at the end of the day ulipe. So ukicount hizo pesa zote zenye utakuwa unalipa kwa hizo labor, alafu kuna extortion. Extortion ni hawa ofisa wenye wanazungukanga kwa ground, unapatanga foreman wako ama fundi wako wamewatafuta wenyewe. Sasa wakiwatafuta, anytime umeanza tu kujenga project kidogo, wanawaambia kamzae kako area, kuja nini, kuja upewe zako za macho. Sasa at the end of it unaona ni wale wafundi wako ndio wako na connection na hao the officers kwa ground, wanakuja wana exhaust kwa sababu wanajua hauna documentation. So in the Land Survey Civic Education class, wakati unajenga nyumba yako ni muhimu sana uende hizo approvals. Utaendea approvals, pata architect wako akucholee structural design, uende kwa quantity surveyor wako na the construction man waweze kujenga hizo BQ, alafu after that itakuwa rahisi sana, utaenda kwa National Environmental Management Authority, NEMA, upate approvals na National Construction Authority. So swali ni, it is very important to have those approvals, but kwa sababu ile stress utapitia na financially the struggles utapitia kujenga kimalamala, alafu na risk nyumba yako unaweza shikwa na the authorities wapeane order ya demolition, ama upigwe fines, ama upewe modification redesign maybe orders. So kuavoid hizo vitu zote, just go for the approvals. Thank you. Majina ni Njogu.